Kuna nguvu kubwa sana katika kusamehe. Watu wengi wameishi katika mateso kwa muda mrefu sana kwa sababu ya kutokusamehe. Na mara nyingi tunaposema kusamehe, watu wengi wanafikiri ni kwa faida ya yule mtu tunayemsamehe. Lakini msamaha ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Kuna faida kubwa sana pale unaposamehe. Na leo napenda nikwambie faida kubwa nne pale unaposamehe. Faida ya kwanza ya msamaha, unakuweka huru. Unakuweka huru kutoka katika uchungu. Unakuweka huru kutoka katika hasira. Unakuweka huru kutoka katika majuto. Watu ambao hawajasamehe, tafiti zinaonyesha kuwa ni watu ambao wanakosa raha wao wenyewe, kwa sababu kila wanapofikiri lile jambo wanaona ni kama linajirudia tena. Kwa maneno mengine, wanaishi katika mateso yale yale kwa mara nyingine zaidi. Kutokusamehe maana yake ni kwamba unakuwa unaliwind matatizo yale yale yaweze kupa maumivu yale yale ambayo uliyoyapitia wakati tukio linapotokea. Kwa hiyo unaposhindwa kusamehe, maana yake unaruhusu kukaa na hayo maumivu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo unaposamehe unajiweka huru. Unaposamehe kuna kifungo kikubwa unachokifungua. Kuna watu ambao umewaweka moyoni, kuna vitu ambavyo umeviweka moyoni. Hivyo ni vifungo ambavyo pia vipo ndani na vitaendelea kutesa kwa muda mrefu mpaka usamehe. Lakini jambo la pili, kwa nini usamehe? Ni kwa sababu tunataka Mungu atusamehe sisi pia. Neno la Mungu linasema kuwa tuwasamehe wengine kama sisi tunataka pia na yeye aweze kutusamehe. Hata ukitaka kutoa sadaka, neno la Mungu linasema kwamba nenda kwanza ukapatane kwanza na nduguyo, ndipo urudi kutoa sadaka. Usiposamehe, hata Mungu hatakusamehe na maombi yako hayatajibiwa. Samehe ili upate mahusiano mazuri na Mungu pia. Lakini jambo la tatu, unaposamehe unafungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Watu wengi ambao hawajasamehe wanaishi katika mambo ya zamani. Ukiongea nao utakuta wanakukumbusha mambo ya zamani. Utasikia lakini mume wangu, lakini mke wangu, lakini baba yangu, lakini mama yangu. Hawezi kuwa ni mtu ambaye anayeendelea mbele, lakini anakuwa ni mtu ambaye anaangalia nyuma. Kwa hiyo unaposamehe, tafsiri yake ni kwamba unakuwa unaufunga ukurasa ule wa zamani na kufungua ukurasa mpya. Kuna milango mingi sana ingeweza kufunguka katika maisha yako kama ungekubali kufungua ukurasa mpya. Kwa hiyo unaposamehe, unajiruhusu kuanza upya katika maisha yako. Unaufungua ukurasa mpya katika mahusiano, unaufungua ukurasa mpya katika kazi yako, unaufungua ukurasa mpya katika biashara yako. Kwa hiyo forgive and forget, go forward. Kwa hiyo kama unataka kufungua ukurasa mpya, lazima usamehe. Lakini faida ya nne ya msamaha, unaposamehe na kuvutia watu walio sahihi kwenye maisha yako. Usiposamehe utajikuta unakuwa na watu wasiosamehe kama wewe. Utajikuta unakuwa na watu ambao wenye vinyongo kama wewe. Utajikuta unakuwa na watu ambao wanakaa na vitu ndani mwao kama wewe. Utajikuta unakaa na watu wenye visasi kama wewe. Lakini kama unataka kuvutia watu wa tofauti, lazima uweze kuwa ni mtu ambaye unayesamehe. Ukitaka kuwa ni mtu ambaye unataka watu wazuri wawe karibu yako, watu ambao watakao kusapoti wawe karibu yako, waweze kuambatana na wewe, waweze kukaa na wewe, lazima uweze kuwa ni mtu ambaye unayesamehe.